Unapenda kunifuatilia?
Wewe kijana, hakuna muda wa kujibizana.
Ah, Ironi.
Oh.
Vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Ha?
Nitoka zangu hapo majuu hapo, lakini shamkuta Shukurani ameshuka.
Ha? Shukrani.
Shukurani yule kakako yule.
Kangu mimi.
Kakako wewe Shukurani.
Basi check. Acha tutaongea.
Yule hamthamini kakake ama ni nini? Hata simuelewi. Lakini ashasema tutabonga. Ah, achana naye sasa. Thamini kakake.
Mwanangu vipi? Fresh. Unajua nini? Kana nakuja hapo. Kaniambiaje? Dadangu amerudi. No, Shukrani.
Shukrani.
Shukrani amerudi. Alafu nini unajua? Shukrani. Kwa kuna mwanamke kule anataka kumuoa. Kwa anataka kumuoa, unaona? Sasa yule mwanamke sasa yeye ameolewa.
Unaona?
Ameolewa. Alafu sasa ndo Shukrani amerudi. Sasa sijui itakuwaje yani.
Basi ni kweli, hata mimi nimetoka huko, lakini Shukrani nimemuona.
Wewe na umemwona Shukrani?
Nimemuona. Sasa wewe, acha tuone tumtafuta.
Sawa.
Kaka. Kaka. Mbona uko sawa?
Karibu kaka.
Asante.
Habari yako?
Ni nzuri, sijui na wewe. Mbona kaka? Inaonekana huko sawa.
Usijali kaka. Mimi siko sawa. Na siko sawa kwa ajili yako wewe.
Kivipi kaka?
Unajua nini? Ule mwanamke yule uliniambia kwa nifuatilie. Ameolewa kaka. Ameolewa.
Kivipi kaka, mbona haujanipa hata habari kabisa yani?
Singeweza kukupa habari hizi, maana zingekuumiza wewe na kazi zako huko.
Lakini sio vibaya kuniambia ndugu yangu.
Ndiyo, sio vibaya kiupande wako, ila kwangu mimi ingeniumiza kama ndugu yako, na ndio maana sikuweza kukwambia. No.
Da.
Unajua, nilijitahidi sana, nilijitahidi sana kupambania ili uje umpate yule mwanamke.
Ah, lakini kakangu, haukufanya vizuri kabisa. Haukufanya vizuri. Siamini kabisa kama ilikuwa itafikia hapo.
Sikia kaka, nilikuwa sina namna, maana ilitokea, lakini hata hivyo, unajua wewe mwenyewe tayari ni mwanaume mzuri sana. Wewe ni mwanaume mzuri, na hapa kitaani kuna wanawake wengi sana wazuri.
Kwenye umefikia kakangu. Sikutarajia kabisa utafikia hapo. Kakangu, mimi sikutarajia kabisa utafikia huko.
Ndio.
Yule mwanamke ninampenda sana na nilikuwa sitaki kabisa nimpoteze.
Nalijua hilo, na ndio maana sikutaka kukwambia, maana nilijua lazima itakuumiza.
Alioleka wapi?
Hapo kati.
Kakangu, kwenye umefika sasa, siamini.
Kakangu, naijua vizuri hisia yako kwa yule mwanamke, lakini ashaoleka. Ni vyema ungetafuta mwanamke mwingine na uendelee na maisha yako.
Haitawezekana kaka, kwa sababu yule mimi nilikuwa nampenda sana, nampenda na siwezi kumpoteza hivi hivi, kwa sababu mimi nilikuwa na malengo naye yule msichana, nilikuwa nataka nimuoe.
Hilo nalielewa, lakini sasa amini usiamini, aliolewa na mpaka sasa yuko na ujauzito.
Kaka, chenye unaongea ni kweli au ni masiara?
Naongea nikimaanisha yule mwanamke kwa sasa hawezi kuwa pamoja tena, sio poa. Usiendelee kumfuatilia tena.
Lakini kaka, mimi yule msichana nilikuwa nampenda sana.
Sikia, tuliza mwanzo hasira, tutaiongelea haya baadaye, maana kwa sasa hivi nakuona kama presha yako iko juu. Pumzika kaka.
Oa mwanangu, unajua ni nini?
Nasemaje? Ah, sijui.
Silo nishamuona Shukrani pale, alafu demu wake aliolewa. Hata sijui itakuwaje kwa Shukrani.
Hata mimi nimemuona na nimeeleza kakake kila kitu, na kuhusu yule demu sijui kama aliolewa, sijui kama itakuwaje huko.
Hata ndo mimi nashangaa kama nani Shukrani anafanya nini.
Lakini Shukrani yule venye ametoka huko anaonyesha yule ako na pesa. Sijui alitaka nini kwa yule jamaa hata akaoleka.
Sijui yuko na pesa yule jamaa.
Yule jamaa hana kitu sasa yule jamaa.
Sasa acha nikwambie, alipaga na tajiri wa yule jamaa ndo akabali kuolewa na yule jamaa sasa.
Usiniambie.
Nakwambia sasa.
Sikiza sasa, nakwambia nini? Shukrani mimi venye nimemuona hicho kikoti chenye alikuwa amekivaa. Ah, zile ni pesa.
Hasa kama hata ni pesa zile. Lakini sasa yule jamaa mwenye alimuoa sasa, pesa zimetulia pale kwake.
Zimetulia, mbona sizioni?
Sasa utazionaje wakati pale uishi pale?
Wewe sharp.
Mimi siishi pale, lakini sasa wewe domo, acha nikwambie.
Mtindo wa pale ni
Yule jamaa wakati akiingia pale, mimi ndo nilikuwa mwenyeji wake pale. Usinipande kichwani, nitakupanda miguuni juu.
Chogo sana venye umevaa buti, basi ukaona hesabishana na mimi.
Sasa
Mimi nakwambia Shukrani mimi rafiki yangu. Na venye alikuwa alikutoka huko akaenda town, ilikuwa tuongea yule jamaa.
Sasa acha nikwambie, wewe ikiwa rafiki yako alikuwa Shukrani, rafiki yangu alikuwa yule jamaa mwenye alimuoa yule demu wake sasa. Ndio sasa nakwambia usinipande kichwani.
Ndio nakwambia sasa tuangalie kati ya Shukrani na yule jamaa kama nani atakuwa mshindi.
Sasa acha nikwambie, yule jamaa atakuwa mshindi kwa sababu ni rafiki yangu na kila kitu pale mimi huwa nakijua.
Shukrani lazima apate demu wake.
Yule jamaa lazima amshinde Shukrani. Nakwambia kazi unipande kichwani. Sasa wewe kama huamini, subiri matokeo sasa.
Na mimi nakwambiaje? Hapa kutulia.
Kutulia kivipi wakati yule jamaa? Yaani nakwambia Shukrani hamwezi yule jamaa.
Picha sasa hii ndio limeanza. Kama Shukrani ameingia.
Sasa hizi jamaa.
Shwari.
Ah, fresh, fresh.
Sasa jamaa mwenyewe ndio yule sasa. Yule unaweza mfananisha na jamaa mwenyewe ndio yule.
Ah, basi yule jamaa anafananisha Shukrani. So
Sasa acha nikwambie mimi. Umeona yule jamaa penye amevaa, halafu unaweza mfananisha na Shukrani.
umemwona wewe Shukrani ameingia huko mtaa.
Shukrani si nimemuona mimi.
Umemwona venye kwa amekupigia juu mpaka chini.
Amekupigia nini? Juu mpaka chini. Huo ni jamaa kupigia juu mpaka chini kofia. Ushaona?
Nimeona lakini cheki. Usione yule jamaa ni mrefu, basi ukaona ndoa yao itadumu.
Cheki, acha nikwambie mimi, yule demu alipagawa na yule jamaa. Sasa
Cheki jamaa, baadaye na tutapatana. Ah, kule namba.
shwari basi.
Fresh.
Habari yako shemeji?
Nzuri sikujena.
Salama. Vipi?
Karibu.
Asante. Vipi, una habari zote kuhusu Shukrani?
Ah, sina. Kwani kuna nini?
Ni Vipi bro?
Poa sana, vipi?
Poa.